Akisoma hotuba ya bajeti ya mambo ya nje, waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania ameliambia bunge kuwa hali ya usalama wa dunia imeendelea kuwa tete na kwamba dunia inaelekea tena katika ushindani mkali wa mataifa makubwa hasa ya Marekani, Urusi na China, ambapo amesisitiza Tanzania kuendelea kufuata siasa isiyofungamana na upande wowote, ambapo pia kuhusu mgogoro unaoendelea kufukuta juu ya umiliki wa eneo la bahari ya kusini mwa China, pamoja na kutaja nafasi ya Tanzania katika hilo, amezitaka jumuiya za kimataifa kuzingatia azimio nambari 298 la mwaka 1982 la mkataba wa Umoja wa Mataifa ya sheria ya bahari, kwani athari za mgogoro huo zinaweza kuathiri uchumi wa dunia ikizingatiwa eneo hilo ndilo kitovu cha uchumi.
Inasikitisha sana kuona zaidi ya Watanzania 408 wamekamatwa ughaibuni wakituhumiwa na kufungwa kwa makosa ya kubeba na kuingiza madawa ya kulevya katika nchi hizo. Wengi wamefungwa Uchina, Hong Kong, Afrika Kusini, Thailand, Irani na nchi Ulaya na Marekani kwa makosa hayo. Jina zuri la nchi yetu limetiwa doa.
Taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imeitaka serikali kuanzisha balozi za heshima katika nchi zenye wawekezaji na watalii, huku pia wakiitaka wizara kuongeza nguvu ya utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwani uelewa mdogo umekuwa kikwazo kwao kujihusisha katika biashara za manufaa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tatu, kutokana na mwelekeo wa dunia ilivyo hivi sasa kuhusu uhusiano na ushirikiano wa kimataifa, serikali kupitia chuo cha diplomasia iweke mitaala ambayo itazalisha wataalamu wengi wa fani za diplomasia za kiuchumi. Aidha, chuo hicho kitawanye na kujipanua kwa kuandaa mafunzo ya kidiplomasia katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Kamati ya kambi rasmi ya upinzani bungeni iliwasilishwa na waziri kivuli wa wizara hiyo Mheshimiwa Peter Msigwa, ambapo pamoja na masuala mengine amepongeza juhudi za Rais Dr. John Magufuli za kuwarejesha wanadiplomasia nchini waliohudumu kwa muda mrefu ughaibuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna takwimu za kitaifa zinazoonyesha idadi kamili ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi na taarifa za kile wanachokifanya huko. Umuhimu wa kuwa na taarifa ni kubaini kwa wepesi idadi na aina ya watu wenye ujuzi na uzoefu ambao serikali inaweza kutumia kwa maslahi ya nchi. Aidha, kujua idadi ya wananchi walioko nje ya nchi kutapelekea kutengeneza milango ya kiuchumi kati yao na nchi, economic gateway.
Lakini je, nini maoni ya wabunge?
Lakini kama hapatoshi hapo, hata Wizara ya Fedha, haya mambo ya Muungano kwa tupokezane, hapatoshi hapo. Nimchukue fursa hii kumshukuru Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa umakini wake hali ya juu, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Alikuwa akijitahidi katika safari za nje kuwachukua mawaziri kutoka Zanzibar katika safari zake. Je, mpango huu utaendelea tena vile vile au utalala?
Awali majira asubuhi akiingia ndani ya ukumbi wa bunge, naibu spika Daktari Tulia Ackson, ambapo alijikuta akipishana na wabunge wa upinzani ikiwa ni utekelezaji wa maazimio yao ya kuto kumuunga mkono naibu huyo spika kwa kile wanachodai amekuwa akitumia ubabe katika kuliongoza bunge hilo.
Tuna tatizo na naibu spika kwa sababu sio msikivu, hana utulivu, anafanya mambo kwa jazba, anafanya mambo kwa haraka, ana kiburi. Na kwa sababu hajawahi kuchaguliwa na wananchi, ameingia bungeni moja kwa moja na kwenda kukalia kile kiti pale, hajui process na pain ya mbunge kufika hapa inakuwa ni kiasi gani. Ndio sababu unakuta saa nyingine anadharau uwepo wa bunge. Huyu amekuwa kiherehere wa ziada, na ndio sababu tumeamua kuchukua uamuzi huo.
Uchumi wa kidiplomasia ambayo ndio sera ya mambo ya nje Tanzania takribani miaka 15 sasa haijawahi kufanyiwa marekebisho, ambapo kamati ya kudumu ya bunge imesema ni vyema serikali ikaifanyia marekebisho ili iendane na hali halisi ya sasa ya uchumi pamoja na masuala ya kisiasa. Kutoka bungeni Dodoma, Spencer Lamek, ITV.